Ikiwa leo ni Februari 21, siku ya Ijumaa, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hili ni somo la 8 la robo hii ya kwanza ya mwaka 2025. Somo linalosema uhuru wa kuchagua, upendo na majaliwa ya Mungu. Na leo tutajifunza zaidi. Soma Ellen G. White, Mungu Pamoja Nasi, ukurasa wa 7 hadi 15, katika Tumaini la Vizazi Vyote sehemu ya kwanza. Mpango wa ukombozi wetu haukuwa wazo la baadaye. Haukuundwa baada ya Adamu kuanguka dhambini. Ulikuwa mafunuo ya siri iliyofichika tangu zama za milele. Warumi 16:25. Ilikuwa ni ufunuo wa mambo yaliyofichika kale na kale katika kiti cha enzi cha Mungu. Tangu mwanzo, Mungu na Kristo walijua juu ya uasi wa Shetani na juu ya anguko la mwanadamu kupitia nguvu ya udanganyifu ya yule mwasi. Mungu hakuruhusu kwamba dhambi iwepo, bali aliona kabla ya kutokea kwake, naye akafanya matayarisho ya kuikabili dhambi hiyo. Upendo wake kwa ulimwengu ulikuwa mkubwa sana, kiasi cha kuweka agano la kumtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ellen G. White, Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya kwanza, ukurasa wa 22. Maswali ya kujadili. Swali la kwanza. Ikiwa si kila wakati Mungu hupata kile anachotaka, ukweli huu unaathiri vipi jinsi unavyofikiri kuhusu kile kinachotokea katika ulimwengu huu? Ni zipi athari za kivitendo za kuelewa kwamba Mungu ana matamanio ambayo hayajatimizwa? Swali la pili. Tukirudi katika mfano wa keki katika somo la Alhamis, tunaweza kuelewa kwa nini ingawa Mungu na Kristo walijua juu ya uasi wa Shetani, bado walituumba hata hivyo. Upendo ulipaswa kuwa katika mchanganyiko na upendo ulimaanisha uhuru. Badala ya kutotuumba kama viumbe vinavyoweza kupenda, Mungu alituumba ili tuweze kupenda. Lakini alifanya hivyo akijua kwamba hatimaye tungesababisha Yesu kwenda msalabani. Hili linapaswa kutuambia nini kuhusu jinsi upendo ulivyokuwa mtakatifu na wa msingi kwa serikali ya Mungu kiasi kwamba Kristo angepitia mateso msalabani badala ya kutunyima uhuru ulio asili ya upendo? Swali la tatu. Mara nyingi tunaomboleza juu ya uovu na mateso katika ulimwengu huu. Lakini mara ngapi unachukua muda kutafakari kwamba Mungu mwenyewe anaomboleza na kuhuzunishwa na mateso na uovu? Inaleta tofauti gani kwa uelewa wako wa uovu na mateso unapotambua kwamba Mungu mwenyewe anapitia mateso kwa sababu ya uovu? Swali la nne. Ukweli huu kwamba mambo mengi hutokea katika ulimwengu huu ambayo Mungu hataki, unakusaidiaje kukabiliana na mateso yako mwenyewe, hasa wakati huleta maana na unaonekana kuwa hauleti faida yoyote? Hii ni Februari 21, siku ya Ijumaa, ambapo tunajifunza zaidi. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya somo hili la 8, somo lililosema uhuru wa kuchagua, upendo na majaliwa ya Mungu. Kwa neema ya Bwana tukutane katika somo la 9. Mungu atubariki sote.